Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Mangala TV. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Sisi kwetu studio tuko vizuri, tuko vizuri sana. Ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 4, mwezi ukizidi kutamatika, sisi tukiwa tunajiandaa kukupa matukio mengi mazuri kabisa yanayoendelea ya kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Mimi niseme tu mchango wako ni mkubwa kweli kweli kwetu sisi. Mchango wako tunauthamini, tunasema wewe ndio kila kitu kwetu sisi Mangala TV. Basi shaka unajua ama unafahamu nini kinachokwenda kuendelea baada ya ligi kuu kutamatika, nini ambacho kitafuatia ama nini ambacho kinakwenda kuendelea duniani kote katika timu za mpira wa miguu. Basi hapa moja kwa moja nazungumzia dirisha kubwa la usajili, ikiwa zimebaki siku chache kuelekea dirisha kubwa la usajili, mambo tayari yameshaanza kupamba moto. Club za Yanga na Simba, klabu hizo kubwa kabisa zikiwa ziko vizuri zikifanya maandalizi makubwa kwelikweli kuelekea dirisha kubwa la usajili. Nini hatma ya wachezaji wa Simba na Yanga, Azam FC, Namungo, Mtibwa na timu zinginezo? Basi hatma ya wachezaji hao ni dirisha kubwa la usajili linalokwenda kuamua nani anabaki, nani anaondoka. Ikiwa majina tayari yameshawekwa mezani ya wachezaji mbalimbali ama wachezaji lukuki, Young African wakiweka majina yao, Simba Sports Club wakiweka majina yao. Nani anabaki, nani anaondoka? Moja kwa moja nikianza na Young African kuangalia mkeka wao ama orodha ya majina ambayo wachezaji watakaondoka katika timu ya Young African. Moja kwa moja, golikipa nambari 1 wa klabu ya Young African, hapa namzungumzia Djigui Diarra, moja ya golikipa hodari, golikipa mashuhuri, golikipa anayefanya vizuri kweli kweli, golikipa ambaye ana kila sifa ambayo unaweza ukampatia. Golikipa huyu yeye ameomba kuondoka ndani ya Young African, moja ya timu kubwa kutoka Falme za Kiarabu. Hapa naizungumzia miamba ya soka Al Ahly. Wao tayari wako moja kwa moja wana 100% ya kumchukua golikipa huyu wa klabu ya Young African Djigui Diarra. Al Ahly wamekamilisha mpango wao wa kumng'oa kwa pesa nyingi kwelikweli ambazo wameweka mezani kuhakikisha wanamchukua Djigui Diarra. Bila ya kusahau mchezaji Stephane Aziz Ki, yeye ataondoka moja kwa moja anakwenda kuelekea Afrika Kusini. Hapa naizungumzia miamba ya soka yenye utajiri mkubwa kwelikweli. Hapa naizungumzia timu ya Mamelodi Sundowns wao wanamchukua mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki. Huyu ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli, lakini kila lenye mwanzo basi alikosi kuwa na mwisho. Lazima Stephane Aziz Ki aende akaitumikie miamba ya soka hiyo kutoka kule bondeni kwa Madiba. Katika klabu ya Simba, Simba Sports Club, wao wanaondoa wachezaji wengi kweli kweli, moja ya timu ambayo inakwenda kujengwa kwa ukubwa. Basi shaka basi hapa Simba Sports Club, moja ya timu ambayo inakwenda kufanywa iwe imara zaidi, basi ni Simba Sports Club. Simba Sports Club kwanza inamtoa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula kutokana na majeraha ambayo anayapata mara kwa mara, club ya Simba inaomba impe mkono wa kwaheri sababu za majeraha ambayo mara kwa mara yanamkuta, bila kusahau Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Chama yeye anaondoka kutokana na umri umesha kwenda, viongozi wakiweka sitofahamu katika wachezaji wa umri wa juu kama Clatous Chama. Inonga Baka Varane yeye anakwenda kule FAR Rabat, moja ya timu kubwa kwelikweli katika falme za Kiarabu. Ikumbukwe timu hii ndiyo anaifundisha Nasreddine Nabi aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Young African, ikimuhitaji mchezaji Inonga Baka Varane. Faisal Salum Feitoto yeye anakuja katika klabu ya Simba moja kwa moja, dili likiwa limekamilika vizuri kabisa. Faisal Salum Feitoto kutua katika viunga vya Msimbazi. Mchezaji huyu ambaye tunaambiwa mpaka hivi sasa mambo yame.